Nilikuja hapa na slippers moja ya green na red. Na mimi ndo nilianza hii bunge. Watu wengi wakasema mimi ni mwendawazimu.
Order, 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 order.
Wakati Mr. Speaker, I want
Nuru, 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 Nuru. Si wewe ulianzisha bunge.
Ndio nasema sawa, sio mimi. Nilipata bunge ikianza, but mambo ya social media nikasukumana kidogo.
Sema
Watu wengi wakati nilivaa picha ya Raila Odinga wakasema mimi ni mwendawazimu. Wakina hawa jana ndio walikuwa wananitusi. Leo hii mimi navaa smart kuliko yeye. Mwendawazimu ako clean. Hadi Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli.
but wewe endelea.
Mimi nashukuru watu wangu wale ambao wananisupport. Wale watu wangu wa nje nime maintain, matajiri wangu. Watu wengi wako na wivu na mimi ati wanasiasa wananivalisha. Mimi tangu siasa ishe, mimi naweza kupruvia speaker. Hata nyumba yangu watu wenye wanalipa na diaspora. Wewe kama una network utakufia.
Order, order. Nuru, concentrate pale.
Thank you Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni kama hii 700 iliuma watu sana. Kwa sababu kila mtu 700, 700. Hiyo ilikuwa tax yangu. Tax ndio niliendea. That is my tax. Hakuna pesa imeandikwa Nuru Okanga, hakuna pesa imeandikwa Sudi, hakuna pesa imeandikwa Ruto. Pesa ni ya Wakenya.
But point yake amesema ya kwamba
Na nilipewa pesa yenye nilikuwa nanunua chumvi hiyo muda yote.
amesema ni mtu wa serikali alikupea pesa.
Sasa Mr. Speaker, vitu zingine hata wewe hufai kuongea.
Order.
Mr. Speaker, mtu anasema alinipea pesa kama serikali na yeye mwenyewe anashindana na shati moja. Yeye mwenyewe ni wa... Yaani uko na pesa nimekushinda kuvaa. Mr. Speaker, si ujisaidie kwanza. Wewe tulia.
Order.
Nyinyi mnapiga kelele.
Ni time yake ndiye anakula.
Kwani si time yangu nakuja? Nikiongelelewa nikataa kurespond. Ni mada. Mada ndio nini? Mr. Speaker, nitaongelea mada moja peke yake. Hii mambo ya Sakaja Nairobi kwenda na baba Raila Odinga akaokoa jahazi. Na tumeona sister yake ametwita akasema ya kwamba baba angekaa kando awache ma MCA wafanye kazi. First of all, Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Raila Odinga na mimi huwa naongea. Hata ukikasirika wewe kasirika. But mimi Nuru Okanga, ID yangu ukiweka kwa poto ya ODM itatoa majina yangu full kuonyesha mimi ni mwana ODM na niko one term. Hata baba mwenyewe Raila Odinga anajua kijana yake Nuru Okanga ni one term. Na watu wa two term muache feelings. Tupige siasa ili iko neutral. Tupige siasa ili nimeona watu wa timu wa two term wananyesha sana. Siasa ukinyesha utakufa haraka. Muache kunyesha. Tushindane hapa kiidea. And Mr. Speaker, Baba Raila Odinga tunampenda sana. Lakini Nairobi County inanuka. Angeacha ma MCA wapeleke hii box nyumbani. Sakaja hakuna kitu anafanya Nairobi. Hakuna, totally hakuna. Kazi yake ni bangi na pombe. Bangi, pombe, bangi, pombe. Na kama hakunywi pombe, twende kwa daktari apimwe. Kama hana nifungwe. And Mr. Speaker, haimaanishi sisi ya Raila Odinga akikosoa Raila atu amekosana. Afadhali rafiki mwenye anakuambia ukweli kuliko mwenye anakudanganya. Nyinyi mnadanganya Ruto tu tamu hapa kwa sababu wengi hapo ukiangalia Mr. Speaker wanasema two term, two term, wameshajua wakikuja hapa waimbe two term, Ruto atawaita State House. Anaenda anapewa 2,000 tena wanarudi tu hapa. Wanaenda huko anapewa tatu wanarudi tu hapa. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama mtu wa one term, Wamunyoro amesema ya kwamba anataka president. Kikatiba ya Kenya inaweza mruhusu kama Mkenya wa kawaida. Swali yangu ni je, hii impeachment anajua kesho atakuwa ametoa? Na Mr. Speaker, nataka Wamunyoro anisikize mzuri.
Hii ni point inaenda kwa Wamunyoro direct. Wamunyoro, nataka Gachagua anipate. Kwa sababu saa zingine mnasema mimi sijasoma, lakini niko na akili ya kuzaliwa. Kuna akili mara mbili, ya kusoma na ya kuzaliwa. Ya kuzaliwa is very important kuliko ile ya masomo. Mr. Speaker, Ruto ni mjanja, anaweza fika 2027 atolee Wamunyoro kesi ili Wamunyoro asimame adivide kura venye Moi alikuwa anafanya, ndio aingie tamu ingine. Sisi tunataka Wamunyoro akuwe kapteni wetu kama coach, hatumtaki kwa ballot. Hatutaki Wamunyoro kwa ballot. Mimi kama Nuru Okanga sitaki Wamunyoro kwa ballot. Raundi ipi ya mtu wa Mount Kenya asapoti mtu kutoka nje?
Hapo umesema ukweli bwana.
Asapoti mtu kutoka nje, sio yeye. Wamunyoro akisimama, mimi nakuashua Ruto anaenda tuta. Tunataka Wamunyoro akae kando. Kazi ya Wamunyoro akae kwa laptop na mashine, aangalie Ruto anaendea wapi kuiba afinye, wapi kuiba afinye, wapi kuiba afinye. Akishafinya venye walikuwa wanafinyia baba, tuwapishe president wetu na spika na kuashua venye ground iko. Nyinyi watu hatuta mko na shida sana. Saa hii unajua hawajavunja bunge. Hawa makomedian wanaongeanga hapa, hata kupata platform itakuwa shida sana. Msifikirie wananchi ni wajinga, tutawakimbiza nyinyi. Watu wa tutam nyinyi, tutam nyinyi, mtaenda siaka kama kumbe kumbe. Kwa nini? I rest my case, Mr. Speaker.
Mosha kwa wapi?
Mosha yuko amekimbia.
Haya. Nataka niongee juu ya huyu jamaa anaitwa Gachagua. Ama ni aje vijana, si tuanze hapa chini. Yes. Tukuje hapa. Ama ni aje namna gani vijana? Unasema Bwana Ruto sio shida ya Kenya. Shida ya Kenya ni the Parliament of Kenya. Sisi vijana tunafaa tujipange ni aje tutaingia kwa hii serikali. Nataka Gen Z na millennials. Sisi ndio majority kwa hii nchi. Tusiseme Gachagua ndio solution. Huyu Gachagua si ndiye alisema yeye ni mtu wa shares? Sasa tukiweka mtu wa shares, je, ajenda yetu kama vijana tutapata hiyo kazi? Yeye ataangalia ni nani amepigia kura na ni nani ameleta kura mingi. Mimi nasema shida ya Kenya ni parliament. Tunafaa tujipange kama vijana, tuweke wale watu wenye wako chini ya 40 years, wale wenye wamekuwa 50 years and above ndio wamekula hii nchi, wale wazee wenye wamekuwa kwa hii serikali. Unaniambia Kalonzo ndio suluhisho? In 1985 Kalonzo was a minister of education. Idea gani mpya Kalonzo ataleta leo? Ni akili gani mpya Kalonzo ataleta? Unaniambia bwana Matiang'i, Matiang'i anafanya campaign once na anapumzika 6 months. Atakuja kupiga aje campaign ashinde Ruto? Tunasema sisi vijana tunafaa tujipange, tuseme hivi, ministries za serikali are 24. Sisi ni gani tunaweza chukua usukani kama Gen Zs na millennials to run fully, iwe ni ICT, iwe ni agriculture, because the youth of this country ndio wenye wako na nguvu. Tujipange, tukue ndani, tusipige Ruto then tujipate nje. Ruto amefanya mambo mingi, tumeona CHAN. I was perplexed nikiona ile stadium tumecheza CHAN, tumeona the kind of stadium. I don't think maybe in South Africa or Egypt or even in Nigeria, but no other African country has got a stadium in the standard of Kasarani Stadium. Let us support William Samoei Ruto. Yes. Let us support William Ruto afanye 10 years of his tenure. Tunasema hakuna mwingine yoyote ameenda less than two terms katiba. Tunasema vijana, shida zetu zitatatuliwa tukiwa ndani. Tusikubali kudanganywa na bwana Gachagua. Huyo Gachagua ndiye alituambia, Ruto ndiye alimwambia aseme Uhuru aliiba pesa na Uhuru alichukua kila kitu. Tunasema kama vijana, sisi tunataka tujipange, tukue kwa hii parliament. Parliament ndio shida zetu.
Hii Nairobi tunasema tulijua mambo ya Gachagua na hii impeachment ya Gachagua. Raila Odinga ni mzee, anaona kesho, aliona tukipanga uchaguzi saa hii Nairobi tutakuwa wapi? Sakaja malize, kama hajafanya vizuri tumtoe 2027. Asanteni.